Naam, karibu tena wapenzi na watazamaji wa channel yetu pendwa kabisa ya Arena Sport. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi katika channel yetu pendwa, basi tunakuomba kwa moyo mkunjufu usiache kusubscribe hapo chini kusudi kuweza kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Lakini pia kama ni mara nyingine tena unajiunga nasi katika channel yetu pendwa ya Arena Sport, basi nikukumbushe na kushukuru, usiache kulike, kucomment na kushare kusudi video hizi ziweze kuwafikia waliokuwa wengi. Na leo tunaendelea tena na swala zima la kimichezo, na hapa tunaendelea tena kuangazia kwa upande wa klabu ya Simba ambayo tumeona imekuwa na maingizo mapya. Imeweza kuingiza mshambuliaji kutokea Geita Gold, nikiwa namzungumzia Saido Ntibazonkiza, lakini pia imeweza kufanya usajili wa kocha mkuu Mr. Robert akiwa anatokea Vipers baada ya kuvunja mkataba na timu hiyo na kuweza sasa kujiunga na wekundu wa Msimbazi. Kocha amekaa na kikosi na sasa ni siku ya tatu, ameangalia wapi kuna mapungufu, wapi pako sawa na wapi panahitaji marekebisho ya haraka, na ameweza kutoa tathmini ya kikosi kilivyo, lakini pia ameweza kuweka wazi ni sehemu gani anatamani ifanyiwe marekebisho ya hali ya juu au kwa haraka zaidi, na sio pengine bali ni safu ya ushambuliaji. Ameona kwamba licha ya kuongeza nguvu kwa wingers, nikiwa nazungumzia kuongeza nguvu ya Saido Ntibazonkiza ambaye atakuwa akipeleka mashambulizi akitokea pembeni, lakini bado amesema kuna haja ya kumtafuta mshambuliaji akikuwa na haiba ya kufunga na kujua ni namna gani ya kuingia nyavuni. Ameangalia uwezo John Raphael Boko, amefurahishwa na kuvutiwa na uwezo wake, lakini akaona kuna haja bado ya kupata mtu ambaye atakuwa na udambwi udambwi kidogo kusudi aweze kufikia vitu anavyohitaji yeye. Kwa hiyo kocha mkuu wa Simba baada ya kukaa na kikosi nchini Dubai kambi ya muda, ameweza kuthibitisha hilo kwamba anahitaji support, anahitaji mshambuliaji atakayekuwa na makali zaidi ya pale. Na jana rais wa heshima amekaa na wachezaji pamoja na benchi lote la ufundi, ameweza kuthibitisha kwamba usajili huu utafanyika kwa muda ambao ni sahihi na muda ambao unatarajiwa timu zote zifanye usajili. Kwa hiyo mpaka sasa tunaendelea kusubiri tujue ni timu gani itamchukua mchezaji kutokea Simba, lakini pia tunafaka tufuatilie kwa undani zaidi. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Until next time, bye bye.